Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Habari mpya zimeweza kuibuka leo hii huku chama cha UDA kikifahamisha kitakachofanyika iwapo Rais Uhuru atakosa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa kiongozi wa chama chao Rais mteule William Ruto. Siku chache tu zilizopita, majaji wa mahakama ya juu waliweza kutoa uamuzi wao ambapo ushindi wake William Ruto uliidhinishwa. Hivyo basi, Rais mteule William Ruto ataapishwa Jumanne ya kesho ili achukue uongozi kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Afisa mmoja wa chama cha UDA amezungumza na Standard Media na kuarifu kwamba wamemwalika Rais Uhuru kuwa sehemu ya hafla ya kuapishwa na kushuhudia kuhamishwa kwa mamlaka kwa serikali mpya ya Kenya Kwanza. Vilevile, afisa huyo alisema kwamba ikiwa Uhuru atashindwa kuhudhuria hafla hiyo, basi siyo shida kwao, kwani jambo muhimu zaidi ni kukabidhi mamlaka kwa rais mteule William Ruto. Matamshi ya afisa huyo wa chama cha UDA ni mrejesho wa matamshi ya awali yaliyotolewa na naibu rais mteule Rigathi Gachagua ambaye alisema kuwa hafla ya kuapishwa itaendelea iwapo Uhuru atahudhuria au la. Nikiyarejelea maneno yake, Rigathi Gachagua alisema hivi: "What is in the constitution is the Chief Justice and Chief Registrar of Judiciary. Only these two people are needed, then it takes place in an open field." Kuongezea hayo, wanachopaswa kujua Wakenya ni kwamba msafara wa kijeshi na kukabidhiana upanga ulikuwa wa sherehe tu na si lazima kikatiba kwa marais wanaoondoka wajinufaishe kwa kuwa jukumu muhimu linachezwa na jaji mkuu na msajili mkuu wa mahakama inavyohitajika kwa katiba. Haya basi, mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.